You have come all the way from different sub-counties of Meru to come and join the movement. And without wasting time, Mchina tafadhali na mwenzako, njooni hapa. Hilo shairi fupi ambalo mmetunga kwa baba, tafadhali mlikariri ili aweze kusikia, na tumalize na kibwagizo chetu cha sema nini? Kaba baba. Karibu.
Thank you so much. Tuko na shairi ya baba kutoka Meru na tutaikariri. Na kibwagizo ni kaba baba, hata nyinyi mnaweza tusaidia. Kaba baba, Kimeru ni baba.
Ni heri baba.
Tunaanza. Ewe Raila wetu, kirindi kiaremere Musa, lakini kumbuka waseni kukabirana kaba baba. Safari ya baba ilianza 1982.
Kabisa.
Wale ambao mnaona kama hatujui Biblia, tunaijua sana. Safari ya wana wa Israeli kutoka Misri ilikuwa 40 years, na miaka 40 years ya Raila Amolo Odinga itaisha 2022.
20.
Na sisi kama mnavyosikia tuko pamoja na baba. Ewe Raila wetu, kirindi kiaremere Musa, lakini kumbuka waseni kukabirana kaba baba.
Ewe Raila wetu, Ewe Raila wetu, ulileta demokrasia Kenya. Ewe baba, ulituletea multipartyism hapa Kenya. Tena Raila wetu, katiba mpya ukatuletea. Na hiyo yote tunasema ewe Raila wetu,
Ewe Raila wetu, kirindi kiaremere Musa, lakini kumbuka waseni kukabirana.
Musa, kumbuka ni kukabirana.
Usiwe na wasiwasi Mr. Raila, sisi wa Meru tunakupenda sana. Hata kama tulikuwa na shida hapo awali, ni vile tulikuwa na candidate mwingine ambaye ni Uhuru Kenyatta, lakini sasa mzee wetu tuko na wewe mpaka mwisho. Ewe Raila wetu, kirindi kiaremere Musa, lakini kumbuka waseni kukabirana.
Ewe Raila wetu, Musa, lakini kumbuka wazee ni kukabirana.
Wacha tumalizie hapo.
Yes.
Asante sana. Kaba baba means heri baba.
Baba.
Asante sana. Sasa asanteni sana ndugu zangu. And Your Excellency, these guys have done so many skits on social media, on YouTube about you. And one of these days we'll be sharing with you uone mambo ambayo wanafanya kule Meru. Tuwapigie makofi tafadhali. Sasa tuko katika boma la Chungwa House na hapa tuko na OCS wetu ambaye ningemkaribisha, our executive director, aje atuambie madhumuni ya nini mkutano huu na tukaribishe rasmi katika Chungwa House. Karibu.
Your Excellency, the fifth President of the Republic of Kenya, wageni wetu, natumai ya kwamba umefundishwa vile mlitukaribisha na wimbo. Sisi hapa pia tuko na wimbo wetu. Kwa hivyo nikisema ODM tunasema mshajua. Haya, ODM. ODM. Asanteni. Yangu ni kazi rahisi sana na ni kuwakaribisha hapa Chungwa House, makao makuu ya chama cha ODM. Na kwa wale ambao hawajui madhumuni ya mkutano wa leo, hawa walikuwa jirani wetu hapa hapa Loyangalani Drive, sivyo? Hawa walikuwa wanachama cha kile chama cha ANC, lakini si African National Congress, ha? Kile kingine. Lakini wamejua wakiona watu wanaingia hapa, watu wanaingia hapa, mpaka wakauliza huko kuna nini? Nasi tunataka tuelewe ni lipi linaendelea huko. Sasa mnakaribishwa katika chama cha ODM. Na hapa ODM tunaongozwa na maono matano ambao tumefundishwa na baba yetu Raila Amolo.
Nataka kusikia au bado humjui? Eh? Na nani? Raila. Asanteni. Na haya maongozo ni kama ifuatayo. Moja ni utu. Semeni utu. Ya pili ni undugu. Ya tatu ni usawa. Ya nne ni umoja. Na ingine ni uzalishaji. Mambo mangapi? Ya rais wangapi? Karibuni Chungwa House. Asanteni.
Okay, asante sana. Tafadhali msizime hii microphone. The next speakers ambao wataitwa kuzungumza ambao wako kwenye program hii, tafadhali tuchukue chini ya dakika 3 kila mmoja wetu, na tutatumia mahala ambapo nimesimama. Karibuni katika chama cha Chungwa House na mkabidhi kwa mwenzangu Maurice Ochieng.
Asante Your Excellency, moja kwa moja kutufungulia jamvi la mazungumzo haya, Gitonga Muko, karibu tafadhali.
Right Honorable Prime Minister Honorable Raila Amolo Odinga, Honorable Oburu Odinga, Mr. Kirinya Nairoti, all protocols observed. Bwana Yesu asifiwe. Nimefunzwa na CEO leo ndio tunaingia ODM vizuri, tunasema ODM, ODM. Mimi I'll be precise as Bwana Italia said, yangu ni machache. Mimi nataka kusema hii journey imetoka mbali. Bwana Kirinya Nairoti Jacob ni ndugu wa Bwana James Koome ambaye aliaga wiki moja iliyopita, na Bwana Koome ni rafiki na familia ya Bwana Jacob sana wa Mheshimiwa Rais mtarajiwa Raila Amolo Odinga. Na Bwana Jacob Kirinya ndiye mwenyekiti wa chama cha ANC Mount Kenya. Alafu wakati Mheshimiwa Prime Minister alikuwa nje ya Kenya, alituma ndugu yake Honorable Dr. Oburu Odinga akuje kwa mazishi Meru, na akarequest Bwana Kirinya, mbona wewe Bwana Nairoti unakaa pande ambayo si ile unatakiwa uwe, unapaswa kuwa upande wa Honorable Raila Amolo Odinga. Akasema nilikuwa nafikiria na nilikuwa natafuta God's time, ni sasa ndiye anakuja. Tupigie Mwenyezi Mungu makofi kwa hii maneno mazuri. Bwana Kirinya Nairoti sio vile ni rafiki yangu, lakini ni mtu Mungu amembariki na hekima, Mungu amembariki na kuweza kumobilize, pia akabarikiwa na pesa. Bwana Prime Minister, kitu moja ningekuambia, Musalia Mudavadi alikuwa na bahati kwa sababu party delegates wakiitwa, pesa amebarikiwa na pesa ilikuwa inatoka kwa mfuko yake. Tumpigie makofi kidogo. Na sasa mimi Mheshimiwa Raila, kile ningekuhakikishia ni kwamba uko na strong team hapa ya viongozi, tuko na ma MCA, tuko na viongozi wa tabaka mbalimbali. Na leo kama tulikuwa ni vile tuliambiwa namba ile inatakikana, tungekuja na basi nyingi sana hapa, lakini kwa sababu tulikuwa tunataka kuja sio wengi, ndio tulikuja viongozi wachache, na mpaka saa hii watu wa Meru wanangojea kusikia msemo hapa. Na mimi kabla ya niketi nataka kuprophesy 2022, mimi sio pastor, Rais wa Jamhuri ya Kenya atakuwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na kabla ya niketi, Mheshimiwa Prime Minister, utaniruhusu nikuimbie kawimbo ya Meru inasemanga, reka ngoinie, reka ngoinie Raila, reka ngoinie Kanyiri.
Mwena, ina mwena Raila, Kanyiri kaina. Tuteremshe Prime Minister kidogo. Ina inama, ina inama Raila, ina inama Kanyiri. Tutakuwa na siku ya kuzungumza. Nitamwalika Mr. Jacob Kirinya Nairoti akuje atuhutubie. Karibu Bwana Nairoti.
Asante. Nairoti, tafadhali tupigie Wameru makofi. Your Excellency, tunapata ujumbe kwa mtandao kwamba Wakenya walikuwa hawajui kuwa Wameru wana wimbo nzuri hivyo. Asanteni kwa wimbo huo.
Your Excellency Raila, Your Excellency Oburu, all protocols observed. Good afternoon. Yangu itakuwa machache sana kwa sababu hii ni sikukuu kwa hii chama ya ODM. Tumekuwa na ndugu yangu pale ako ODM na mimi niko ANC. Familia ikawa inatarapika. Tukijaribu kuleta pamoja na ndugu yangu akaniita akaniambia, kabla mimi siaga, nataka uniambie kitu moja, ya kwamba nikiondoka utasupport Amolo Odinga. Na nikamwambia ndugu yangu ndio nitafanya hivyo. Na kwa sababu ni UDA, leo nimekuja kutoka kwa ile chama yangu ANC, tumejenga ile sehemu ya Mount Kenya kuungana na ODM. La pili, Raila nimemuobserve miaka karibu 7 sasa. Wakati tunaenda huko na ndugu yangu namwangalia, najua sasa ni kitu kingine mbaya, kwa sababu sometimes you don't use your common sense. Unajua lakini hutaki kwe, si ni kweli? So he's a very, very promising man. I can tell you for real. He stood with my brother all the years. I remind you, he also took my brother's wife to India. My brother akaniambia, hii pesa nimetoka naye kwa Raila, bibi yangu she was diagnosed with cancer. Nikasikia, lakini sitaki kuelewa. So today, Your Excellency, I'm here to support you, to support hazina yako ya kimaisha, because I've seen you since 1982, we were fighting for this country. This country cannot afford to have any other leader, seriously speaking, other than you, Your Excellency. Pale ANC, najua itakuwa pigo kubwa, lakini nitakuombea Musalia Mudavadi akuje asupport wewe. And I've always been trying. Every time, even when you had lunch at my place, nilimwambia mimi naangalia your ex Musalia hatuendi anywhere. Naona giza. Kwa sababu pale Western umekamatwa sana na viongozi ya huko nyumbani. Raila territory yake iko imejaa Nyanza, si ni kweli? So nikamweleza, lakini vile kichwa yangu ilikuwa ngumu, hata yake ikawa ngumu, lakini nafikiri sasa ataona mwelekeo tunaenda wapi. So tutatembea na wewe, Your Excellency, Mount Kenya yote, where we study for those 11 counties. Nilikuwa ANC, tulikuwa tumejenga offices kwa kila county, kila sub county na kila ward. Hata Meru pia iko namna hiyo. Tutaanza kutembea mwendeni, mkienda kampeni huko, nitakuwa nasimama naambia wale viongozi wetu wa ANC walikuwa huko, chairman ameondoka, nyinyi mnafanya nini? Nitaachia hapo. Thank you so much for receiving me, for hosting us in a very colorful wedding. I mean, sorry, not wedding. It looked like a wedding. It's a wedding. Yeah, okay, very colorful wedding. And feel welcome, Kome is gone. You always, when you come in Meru, you could sleep in his house. I also have a maisonette in Meru where you can come and sleep with your brother. Asante sana, Mungu ambariki. And these are committed delegates. Committed, watu wako na mali yao, watu wako na vyeo zao.
They are not just ordinary people. They have come to give you support, Your Excellency. Thank you.
Well, thank you very much, Jacob. Let's appreciate Jacob. Tumesema harusi tunayo hatuna? Harusi tunayo hatuna? Asante. Niombe kumkaribisha Mheshimiwa Ntoitha ambaye alikuwa mjumbe wa Igembe Kaskazini. Karibu sana Mheshimiwa.
Thank you so much, Right Honorable Raila Amolo Odinga, my friend Mheshimiwa Oburu, Mheshimiwa kutoka Meru County, wale nimeona hapa, viongozi wote wale wamekuja wakiandamana na rafiki yangu Jacob Nairuti, na naona pia wanachungwa wale tumekuta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwanza. Kwanza kabisa, let me say that I'm so delighted to be here today, especially when I am having some notes and seeing my former Prime Minister, somebody I'm worked with in Parliament, and also the brother Oburu wakiwa hapa. I'm very delighted. But first of all, let me pay tribute to James Koome, our departed brother. God rest his soul in eternal peace. Because we say everything has got a cause and everything starts from somewhere. We have heard from Jacob Nairuti that his brother at his deathbed told him that, please, I may not know tomorrow, but would you please come and soldier on in the ODM? And he agreed. I have been a very good friend of Jacob Nairuti. In fact, my coming here today was at the invitation of Jacob Nairuti. We have shared with him many things socially and even politically. And me having been a member of parliament, I've also been trying to see this country. Where are we going? What direction are we taking? Especially from the leaders who are there now. Are they bequeathing posterity with anything, or is it just blue, I mean just empty air? I know Raila Amolo Odinga, the passion he has for this country, the persistence he has been having. In fact, thank you so much. Many could have given up. They could have given up, say, wacha ikae. But he has been persistent, persistent, which means God has something in him that is going actually to lead Kenya to the Canaan. This is my view. And with that, me as a leader also, I'm saying, who actually do I align with so that at least this country goes now to the next level? Like today, we know where our country is economically. It needs a transformation and rebuilding of our economy. And the person with the passion for this country is the one who can be able to carry it to the next level. And Amolo can do that job. Now, as I finish, because I'm not addressing anything here, I know 2-3 weeks ago, Right Honorable was in Meru, and I will speak especially where he stopped at Lare, which is my town in Igembe North. He saw for himself the crowd that actually came out to welcome him. And actually, that is actually the following that is on the ground. What I would say, Your Excellency, is that in as much as also the campaigns have taken off and you are trying to align and get the pointy people, you need to connect with the ground. And actually to connect with the ground, to me, this is a group that will connect you properly in the ground. We may have even tea in Nairobi here.
We may even have dinner and all that. But I may not be actually connecting properly to the ground, which actually you need, because that connection is out what we need so that everybody in the village, even the children, they will start talking about ODM, Raila Amolo Odinga. So, and I'm sure with that connection, Your Excellency, me also now, I'm not just talking as a former member of parliament. I've just been on holiday kidogo. I've been on holiday. I'm still now in the ring. 2022, I'm actually going for the post of MP Igembe North. That is not an issue. I know even from Igembe North, my friend Maoka is also your supporter. But what we are saying is that let the best person win. Me, I am not joining. And sorry, especially for us from Meru who are here, I'm not joining any party that is a regional, is a tribal, nothing. I'm going for the party that has got a national outlook. I suffered last time because of going home to a home party and all that. I want a party where I'm going to go even for nomination, so that yule anaenda nyumbani aende mapema. Kama ni mimi that nienda nyumbani, nienda mapema, and then, but of course, I will align myself the party and ensure that I will live to that one. If I'm defeated at the Musujo, I will not go independent. I will support the party ideals, and then from there now, because our party iko na maneno mingi, I'm sure I will not miss a space within the party hierarchy and the government now to carry on the ideals of this one. And actually, this is what I really stand for. Now, for me now, since I was not in the ANC, because I remember, sorry for taking more time, but I remember my friend Jacob even invited me. In fact, about a month or so ago, because actually he and Mudavadi in Meru, and he told him, please come home, and Mudavadi is coming to have lunch at my place. Of course, I didn't go because I was in Nairobi. I told him, please, I'm not coming, but he was there. I would come for that lunch. I didn't go. So since I was not in ADC, I mean, ANC myself, I'm now on my own self as a politician. What I would say is that I've gotten the bearing. I've gotten the bearing, and I know I have a following. Your Excellency, because I know even you have your own intelligence in Igembe North. It will tell you the person who is leading there will be this one who is talking here right now, in terms of opinion poll and all that. So since I've got all that following, and I've got now the way, because sometimes to get the way and the route can take time. Now that now I've gotten my way properly, even if it is not directly with you, I know my friend Oburu, I shall talk with him. This following of mine that I have, I don't want them to hear that Mithiaru went and joined ODM. Na sisi ulituacha wapi? Utanifikisha huko nyumbani nitapigwa makofi kidogo. So I want actually to bring now the team or invite you that side when they are there. We are all there to show actually we are properly aligned to this one. Otherwise, for me, we have just now begun the journey. Please don't look back. I heard you say that you are going to make the announcement. Please let's hurry up. No, sio kwa hurry up ile ya kufukuza maneno, but to hurry up to the extent that please let not people be fatigued waiting for you to say you are going to announce, you are going to announce. Let people not be fatigued. Please announce it the earliest possible. And the Kenyans are waiting for you because you are going to carry Kenya to the next level in terms of development, in terms of national unity, the cohesion, and with God also guiding all of us, you are going to lead Kenya where it's supposed to be. Thank you so much, and God bless.
Asante Mheshimiwa. Kumaliza au kutukunjia jamvi ya awamu hii, Mheshimiwa Lucy Mukaria, ni kuombe kwa heshima na taadhima kuu dakika 2. Karibu.
Shukran sana Bwana MC.
Asante sana. Your Excellency, the Prime Minister, Bwana Raila Amolo Odinga, Bwana Oburu Odinga, our brother and friend, Bwana Jacob Nairoti, and your entourage, friends and the hosts, the SG and your team. Good afternoon. Bwana Yesu asifiwe. My name is Honorable Lucy Mukaria. I am an MCA with Meru County Assembly, and I have been waiting, Honorable Prime Minister, for this moment to meet you in person since the year 2005 when I worked with the civil society, and I can say today it has been worthy waiting. I did not come alone as an MCA. On the onset, allow me to introduce colleagues that we came with. I have two colleagues here, and if you can give me 1 minute, I will ask them to introduce themselves. Please come over, just introduce yourselves. Just 1 minute. I want to share my 2 minutes with my colleagues. Museme tu jina, maybe, yeah.
Thank you so much. Right Honorable Amolo Odinga, all protocols observed. Honorable Secondina Kanini, member of Meru County Assembly, nominated by KPP party, but it's for a while. I've been thinking of how I can support you. And since you came in Meru and you shook hands with our Honorable Governor, he showed us the way. And we are not turning back. Hapo ndio tuko. And I can promise you the inequalities we've been getting as Meru, I'm sure when you get this seat, you will consider us. And since we are, like me, I come from South Imenti, where Kiraitu Murungi comes from. This is the constituency which has the most voters, more than 120 voters in Meru alone. And this time round, we will support you. And this time round, nomination either Senate or at the Parliament, I'm sure this time round we will consider South Imenti. Thank you so much. We are going to support you.
Thank you so much. The fifth President of the Republic of Kenya, Honorable Raila Odinga, and all the protocols observed. My name is Honorable Gasheri Mudhuri. I come from Meru, and from the Party of National Unity, that is PNU. I'm very much happy because this is a very great day for me. At least to see you, I've always supported you, and I've looked forward for an opportunity to at least share with you in the same platform. So I'm very much happy. And when I saw my party leader, Honorable Peter Munya, shaking hands with you and always supporting you, I said, yes, this is the person that we shall do everything possible to ensure you become the fifth president of Kenya. And that's a promise that we are making this day. And we are very much happy for our friend who has given us the invitation. We've been very close friends with the ANC party. We've supported one another in Meru, and we've been very much friends of this party. And when he extended the invitation to the friends of ANC, we really, really appreciate, brother, that you've given us the opportunity to come here this afternoon. Thank you so much.
Thank you very much. Honorable Prime Minister, we just came, the three of us, and joined the rest of the delegation to just come and pledge our support to you. We just came to pledge our support for you. And just like my colleague said, when you came to Meru last time, you saw the mammoth crowd that cheered you and that was waiting for you. Those people were not mobilized by anyone. Those people came out to just see you and assure you that as a community, we think this is the right time that you became the president of this nation.
And I want to thank Mr. Kirinya for giving us this opportunity. Mr. Koome was my neighbor, and we really lost a very good neighbor at Kithoka. And I want to thank you, Kirinya, for accepting to really carry forward the vision of your brother and join our fifth president of the nation of Kenya in doing what he has always thought of doing to this country. We have known you, like I said, I knew you ever since the year 2005, when you were struggling to give this country the most deserved, enlarged democracy in this country. And when I hear your name, well, what comes to my mind is the person that really struggled so, so hard, name the Nyayo Chambers, name the IPPG struggle, name the cry for democracy, all of them to just get us where we are today. And so I think this is the right time that Honorable Prime Minister, you became the president of this country, and we are going to be 100% behind you. The women of Meru sent us. They asked us if you could meet them, if you can come over and meet the women of Meru, and they just want to be with you. They just want you to know that they support you. They just want you to tell them, they just want you to tell them that you are going to work with them during this journey. And they said that we give you their greetings and we wish you well, and we look forward to seeing you very soon. Thank you, and may the Lord God bless you.
Thank you, Mheshimiwa. May the Lord God bless you as well. Allow me, Your Excellency, without much ado, to invite our Secretary General to guide us in the next bit of the program. Niombe tumpigie makofi mazuri Edwin Sifuna, katibu wa chama cha ODM.
Wanameru oye! ODM. Asante sana. Kwa haraka, kwa sababu naona hali ya anga imebadilika, na mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha katika makao makuu ya chama chetu cha ODM. Na kwa sababu mmetoka katika vyama vingine, chama kingine, chama cha ANC, mmeona mtembee na chama cha kitaifa. Nataka kuomba kwa heshima sana Mheshimiwa Raila Odinga, wewe mwenyewe utawapokea hawa, uwavalishe sare rasmi za chama cha ODM ili kuashiria kwamba wamekaribishwa katika nyumba yetu. Kwa hivyo Bwana Nairoti na wenzako, naomba tu mtapiga line hapa, watu wachache tu, baba wavalishe t-shirt ya ODM na kofia ya ODM, ndio tuende kwa kipindi cha pili. Tuko hapa na viongozi wengi wa chama. Namuona Mheshimiwa Stazo Mung'ala ambaye ni MCA wa Upper Savannah katika Embakasi East kupitia chama cha ODM. Tuko na mbunge wa hapa constituency ya Dagoretti North, Mheshimiwa Simba Arati. Tuko hapa na Mheshimiwa Oburu Odinga ambaye ni Member of Parliament katika bunge la East Africa, na pia namuona dada yetu Mheshimiwa Lilian Gogo ambaye ni mbunge kutoka Rangwe. Asante sana kwa kuwa na sisi. Kwa hivyo ndugu yangu, karibu sana na wenzako hapa. Tuwachagua tu watu wachache watano, baba avalishe wao mavazi rasmi ya chama, alafu tuendelee na shughuli nyingine. Mheshimiwa Rais, tafadhali kwa heshima kubwa, karibu. Bring me those things.
Tutafanya kwa mpangilio mmoja baada ya mwingine, tukianza na head of delegation.
Ni hatua kubwa. Basi wa mwisho ikiwa naye anapata sare yake rasmi. Aya, nipewe vigelegele tena jamani, pamoja na kofia. Mtajipanga sasa vizuri kwa picha rasmi ambayo kutapigwa na kinara wetu mpendwa Injinia Daktari Raila Amolo Odinga. Wengine mtasalia upande huu, naomba mmoja aje upande huu. Karibu mheshimiwa. Picha hizi ndio zitakuwa kwa gazeti zote za siku ya kesho. Kwa hivyo piga makofi mazuri na unaweka smile ile nzuri. Vigelegele kina mama. Asante, asante sana SG.
Thank you very much, party leader, for indulging us in that small exercise. Nyinyi ambao mmekuja leo mna bahati sana, mnapokelewa direct na party leader mwenyewe ambaye ndiye rais wa tano wa nchi hii yetu ya Kenya. Makofi. Asante sana, thank you very much. Asante sana. Kwa hii kipindi ambacho kitafuata tutaenda kwa haraka sana kwa sababu ya hali ya hewa na muda. Mimi naitwa Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM. Kwa wale ambao mmejiunga na sisi, najua mlikuwa majirani wetu hapa chini kwa chama cha ANC. ODM, jinsi ambavyo nyinyi wenyewe mmesema, ndio chama cha kipekee cha kitaifa Kenya hii. Hiki chama ukitaka kuwa na ama kuona sura ya Kenya katika chama chochote Kenya hii, njoo hapa ODM. Hapa chini ya hii hema tayari mumesikia kuna ndugu zetu Waluhya kama Stazo na Sifuna, kuna ndugu zetu Wajaluo, sasa Wameru ndio hawa. Serikali ambayo Mheshimiwa Raila Odinga anaenda kujenga itafuata sura hiyo hiyo ya kuonekana kama serikali ambayo iko na Wakenya wote. Hapa Nairobi wengi wanajua baba alifanya siasa zake kule Lang'ata. Kule Lang'ata tunavyoongea hivi sasa, kuna mmoja wenu Meru ambaye ndio MCA wetu kule katika eneo la Karen, anaitwa Mberia. Na kando na kukuwa MCA wetu, Mheshimiwa Raila Odinga kwa muda mrefu alimchukua huyo kijana wenu, yeye ndiye alikuwa minority leader wetu katika assembly ya Nairobi. Pigia baba makofi. Kwa hivyo nataka kuwahakikishia kwamba katika chama hiki na katika serikali ambaye baba anaenda kujenga mwaka ujao, Wameru watakuwa ndani, Waluhya watakuwa ndani, Wajaluo watakuwa ndani, Wakikuyu watakuwa ndani. Kila mtu ambaye ni Mkenya atapata nafasi yake. Wengi ambao mlikuwa kule Meru mliona kama Mheshimiwa Kiraitu Murungi amesema baba tosha. Mheshimiwa Peter Munya amesema baba tosha. Leo hii Nairobi ambaye alikuwa anauza mtu mwingine wa ANC sasa amejiunga nao, amesema baba tosha. Kuna kitu itatushinda kule Meru? Meru tuko tayari, tuko tayari. Asante sana. Na Mheshimiwa Raila, unajua walikuwa wanasema wewe huwezi kupanda mlima. Sasa wakati umepanda mlima na hao Wameru walikuwa kule, wengine wameanza kutuambia ati unaweza panda mlima mpaka juu lakini watu hawako huko. Kwani nyinyi watu ya Mount Kenya mnabebwa kwa mifuko ya watu? Mnabebwa kwa mifuko ya watu? Wale watu tulikutana nao Meru ilikuwa watu ama ni miti? Ilikuwa ni watu. Kwa hivyo sasa watafute story nyingine. Kwa hii nafasi sasa ningependa tu yule ambaye ni mjumbe wetu hapa Atusalimia, tukaribishe Dagoretti North. Mheshimiwa Simba, mimi najua wewe ni mtu wa kifupi sana kwa sababu pia unaona hali ya anga. Karibisha hawa Meru Dagoretti North kwa dakika moja.
Acha nichukue nafasi hii, Rais wa Jamhuri ya Kenya wa tano na wa Meru, habari ya jioni. Habari ya jioni. Mko salama? Mimi naitwa Simba Arati, mbunge wa hapa mahali mmeketi. Chama iko katika hapa, Rais wa Jamhuri ya Kenya yuko katika constituency yangu. Kwa hivyo mimi shughuli yangu ni ndogo sana, ni kwamba ni kuwakaribisha nyumbani katika constituency hii na katika chama cha ODM. Kitu kimoja nataka kusema. Wiki iliyopita, kando na sherehe ya leo, mimi nilipokea kule Kisii wafuasi wa chama cha UDA 3,000. Mheshimiwa Ntwiga na ndugu yetu, sasa ile remnants wote wamebaki kule juu, leta wote wameisha. We have no another business, kwa sababu sasa ambia wengine wasijisumbue, tuhakikishe kwamba tumejenga taifa. Baba yuko hapa na baba ako na maono makubwa kwa nchi yetu, including kwa wale ndugu zetu wa kule nje. Hata ndugu wetu anaitwa William Ruto, tunamuomba kwamba akifika mahali afikirie mzuri, akuje baba aongoze mara moja, tusikuwe na shughuli nyingi, tutengeneze nchi, ama vipi? Hivyo. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe nyumbani, niwaambie hapa ndipo. Mimi si Mjaluo, mimi ni mbunge wa eneo hili courtesy ya baba ambaye tulikuwa na mberi ya yule mmeambiwa, kijana wenu pale City Hall. Baba aliponipeleka huko as a nominated councillor. Wale mzee mko hapa nyinyi, sasa hii safari mkianza hivi tunaenda mbele. Asanteni na karibuni sana katika chama. Asante.
Mheshimiwa Gogo, kuja waone kina mama wa ODM. Huyu ni Daktari Lilian Gogo. Hakuwa nominated, alipambana na wanaume wengine kwa stronghold ya party, akashinda ticket na akachaguliwa. Njoo ukaribishe kina mama kwenye chama kwa dakika moja.
Thank you so much, SG, Your Excellency, the fifth President of the Republic of Kenya, Raila Amolo Odinga, and my colleagues serving in Parliament and various capacities, those who have come to join ODM, habari ya afternoon. I want to say, as I got in, I found some women leaders speak here, and I thought this is the material that ODM requires. Because ODM is one party that has very strong and good ideal for women leaders. And ODM shapes women to work hard and smart and win elective seats and serve Kenyans. So you're in the right party and you're welcome, all of us. And it doesn't only look for women and their interests, but it also serves the men equally. So when we work, when we are competing with our male colleagues, we compete on an equal basis, no favoritism, and it is a party that cares for the interests and the development of Kenyans. So you're in the right place. You're in the place where there is warmth. You're in the place where there is a vision for Kenya. And with our Excellency, the fifth President of the Republic of Kenya, together we are going to make a formidable force to create change that Kenya much requires. Thank you so much, and God bless you.
Asante sana, Your Excellency. I am proud to be your SG. In the last election, of the 92 or so members who made it to the National Assembly and the Senate, ODM has 29 women. So we missed the gender threshold by only 2 members. And Your Excellency, you have given us an order that in 2022, ODM must be the first political party To meet the gender threshold in the people who will be elected to parliament. And I can see some strong women from Meru who will help us to bridge those numbers. Thank you very much. I want to take this opportunity to welcome my senior Oburu Odinga to say a few things, then we will welcome Baba. Asante sana, karibu mheshimiwa.
Asante. Yeah. Watu wetu wa Meru, hamjambo? Hamjambo tena. I have forgotten how to say muga in if you, mugeni, yes. Mugeni. Asante. Asante. Mimi nina furaha tele kwa sababu nilipokuja huko kwa mazishi ya my friend James Kome, mlinikaribisha kwa shangwe na nikafurahi sana. Na siku hiyo hiyo ndugu yetu Jacob aliniambia waziwazi tena tena publicly ya kwamba yeye kwa heshima ya ndugu yake yeye atakuja, ataungana na sisi kwa ODM, na yeye ndiyo chairman ya ANC ya Mount Kenya Region mzima. Lakini leo nimeona nyinyi mmekuja, sio ANC peke yake, mmekuja watu kutoka PNU, kutoka vyama mbalimbali, mmekuja kuungana na sisi. Wengine hawajavuka, lakini hata kama hawajavuka wanaunga mkono, kwa sababu wengine ambao wanataka kuungana na sisi wakuje waungana na sisi hata bila kuvunja vyama vyao, lakini waungane na tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kwa kuwakaribisha hapa katika headquarters ya ODM. Mimi pia ni trustee katika hii party. Kwa hivyo mimi sio mjumbe tu ya East African Community. Hii ni chama yangu na hakuna pali tunaenda, kwa sababu tunajua the vision of this party and where the party is going. Historia ya sisi familia ya Jaramogi na Mount Kenya region, particularly wa Meru, imeanza kitambo in the 30s, wakati my father Jaramogi alikuwa classmate ya the King of Meru, Jackson Angaine. Walikuwa kwa the same class at Alliance High School, walisoma pamoja and walikuwa marafiki mpaka wakaenda wakarudi mbinguni huko kwa Mungu. Kwa hivyo hiyo urafiki imeendelea, tumekuwa nazo hata wakati Jaramogi alisimama, alipata wabunge wawili kutoka Meru. Hiyo ilikuwa ni Kiraitu Murungi na Gitobu Imanyara. Gitobu Imanyara alikuwa anatoka Imenti Central na Kiraitu Imenti South. Hata bunge ambayo iliyopita tulikuwa na wabunge wawili, Mpuru Aburi na Iringo na Kiringo. Kwa hivyo Wameru hawajakosa hata wakati wengine wote wanaenda kwa nini hiyo moja, sisi at least something the Merus always think of our family and they give us votes. So for that we are very grateful. But this time round Wameru tunataka nyinyi tuungane pamoja. Tuungane pamoja in large numbers na tuchukue serikali, na tutakuwa na nyinyi, tutakuwa part of the government 100%. So mimi sina mengi ya kusema, lakini kuwashukuru tena, and I wish you a safe journey back home. Sasa ni fursa yangu kuita ndugu yangu, our party leader, the fifth president of the Republic of Kenya, Raila Amolo Odinga, kuja kuongea na nyinyi.
Meru yonthe Raila ni nguo Nyamweroye ikamitembea. Meru yonthe Raila ni nguo Nyamweroye ikamitembea. Kenya yonthe Raila ni nguo Nyamweroye twamitembea. Meru yonthe Raila ni nguo Nyamweroye twamitembea. Kenya yonthe Raila ni nguo Nyamweroye twamitembea. Silipigwa picha na baba.
Tutapiga, tutakuja kupiga wengine.
Asante, asante.
Haya, halo, halo, asanteni sana, mmeweza kuketi. Hawa ni Ameru. Mugeni, mugeni kairi. Asanteni sana, mmekaribishwa vilivyo hapa Chungwa House. Mimi nina furaha kupata fursa hii kukutana na nyinyi. Juzi tulipoteza rafiki yangu kamili wa dhati, ndugu James Koome Jim. Nataka msimame dakika moja kwa ukumbusho yake. Asanteni. Bwana James Koome alikuwa rafiki yangu sana, na tumefanya naye mambo mengi zaidi. Nimekuja kutembelea yeye mara mingi huko Meru, nimelala kwa boma yake huko. Wakati mwingine kama amekuwa na msiba, nimeenda mpaka huko. Mara nyingine alipokuwa mgonjwa hapa, mimi nimekuwa natembelea yeye kwa hospitali. Wengine mimi nimeenda na daktari yangu kwenda kumwangalia. Kwa hivyo sisi tulikuwa marafiki sana. Nilipokuwa huko juzi ziara huko Dubai, nikapata simu ya kwamba rafiki yangu ameaga. Sikuweza kufika, lakini nikatuma ndugu yangu huyo Oburu aende aniwakilishe kwa mazishi, na akaja huko na akakaribishwa vilivyo. Na hii ziara ya leo hii imetokana na hiyo. Maanake vile umesikia Jacob amesema hapa ati ndugu yake alimwasia akamwambia, mimi naenda, lakini wewe enda ungane na rafiki yangu Raila. Kwa sababu yeye sasa amefuata amri ya ndugu yake. Sio ni kitu mzuri? Sasa vile vile amekuja hapa na rafiki yangu mwingine huyu Kenya Mkira huyu aliyekuwa PS yetu wa ardhi, wa lands, wakati tulipokuwa mimi na Kibaki kwa serikali. Sasa amestaafu na yeye amekuja vile vile leo. Anamkaribisha yeye kwa chama chetu cha ODM. Sio vile vile kitu mzuri? Nasema asanteni sana kwa kututembelea sisi hapa siku ya leo. Nilikuja juzi huko Meru, wengine walikuwa wamesema ati kupanda milima ni ngumu sana, watu wa kutoka huko ziwani huko hawezi kupanda milima. Mimi nikawaambia, mimi jina yangu ingine naitwa Tinga Tinga, na Tinga Tinga na wheelbarrow gani inaweza kupanda milima haraka? Sasa Tinga Tinga ilipanda haikupanda. Nimeingia kule Meru, kaanza huko Maua, kutoka pale ukaenda maili 3, kutoka pale tukatembea tukaingia huko Nolare, kutoka pale tukaenda huko Kianjai, Tukaingia Muthara, tukateremka huko nani kule kwa university, Njeri University. Kutoka pale tukaingia Makutano, alafu tukaingia Meru Town, alafu asubuhi wake hapo tukaongea na watu wa Meru Town. Kutoka pale tukaingia Kariene, hapo tukaingia Nkubu, kaingia Igoji, tukaenda mpaka kule Chuka. Pale tukaongea na Ameru, Tharaka na watu wa Embu hapo. Kutoka pale tukateremka pale tukaingia Runyenjes, tukaenda tukalala huko Embu. Kesho tukaenda Kirinyaga. Sasa nikasema tumetoka mlimani, tumezunguka mlima kutoka magharibi mpaka mashariki na tukarudi tena magharibi, au sivyo? Tukasema ati hawa ni Wakenya. Nilizindua juzi ile azma mimi naitwa Azimio la Umoja. Na Azimio la Umoja madhumuni yake ni kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja bila ubaguzi. Na mtu mwingine anasema ati fulani hawezi kukaribishwa pande ya Kenya, bali yeye ni mchawi. Si Kenya ni Wakenya wote. Kwa hivyo kila Mkenya ana haki ya kuzuru kila mahali, na vile vile Wakenya kuwapendana. Manake hiyo ndio wale waanzilishi wa taifa letu walitaka. Ndio wanasema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae kwa undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Inasema tukae kwa undugu, tupendane kama wandugu, kila mmoja ni Mkenya. Unaanza kwanza, yeye ni Mkenya kabla hajakuwa Mmeru au Mwembu au Mkikuyu au Mkamba au Mjaluo au Mluhya, Mkalenjin na kadhalika. Hiyo ni batizo tu umepewa. Hakuna mmoja wenu hapa alichagua awe azaliwe Mmeru. Hiyo ni ajali ya Mwenyezi Mungu. Mjikuta tu wewe hapo uko hapo Meru, sio? Lakini muhimu zaidi ni wewe ni Mkenya. Ukitoka nchi hii ukaenda huko nje, hakuna mtu anajua mambo ya Meru au mambo ya Mkamba au mambo ya Mijikenda. Unajua tu wewe ni Mkenya. Hiyo ni muhimu zaidi. So wewe jivunie kuwa Mkenya kwanza kabla hujakuwa kabila nyingine. Na hii tofauti wetu ambayo tuko nayo ya kilugha, ya kimila, ni utajiri wetu. Unity in diversity. That is our heritage and that is our pride. We should be proud to be Kenyans. This is what we should be. Don't feel ashamed to be called a Kenyan. Kama tukiunganisha nchi yetu namna hii, tutakuwa tayari kulinda nchi hii. Wote unaweza kukufa wakilinda nchi yao. Nchi yetu itainuka. Hatuwezi kuendeleza Kenya vile waanzilishi walikuwa wanataka. Pale ambaye raha inapatikana, tuwe raha na ustawi. Hatuwezi kuwa na nchi kama hiyo kabla sisi hatujaungana kama kitu kimoja. Tukiungana hakuna kitu ambaye inaweza kushinda sisi kama Wakenya. Lakini kwa sababu kuna ubaguzi hapa na pale, ndio sababu Kenya haiwezi kuamuka. Lakini ndoto ya waanzilishi wa taifa letu ilikuwa ni taifa ambayo imeungana. Na mkiungana ndio mtaona raha na ustawi. Raha na ustawi hiyo. Maanake hiyo miaka karibu 60 na huzuni tu, hakuna raha. Kuna shida tu. Watu wagonjwa ambaye anaweza kutibiwa, hakuna dawa. Hawezi kupata hiyo dawa. Watoto wanakoma nyumbani, hakuna karo ya shule. Mgonjwa ameshikwa kwa hospitali, hakuna mtu ya kulipa gharama ya hospitali.
Maiti imeshikwa kule kwa mochwari, ati mpaka ilipo si milioni ngapi ndio maiti iwachiliwe. Maiti imewekwa jela. Ni aibu kubwa sana, si aibu kubwa sana? Haya yote tunaweza kumaliza, tunaweza kumaliza. Tukaona kama watu wetu wanaombaomba, wana shida hapa na pale, basic things. Miaka 60 na bado sisi tuko na shida hizi ya very basic things, na bado tunagombana tu mambo ya ati si kazi ni ya serikali, sisi Wameru watu ya ndani ya serikali nini. Watu wanang'ang'ana juu ya makazi ya serikali, maanake hakuna kazi. Ukienda kule kama Marekani, Uingereza, watu wanataka kufanya kazi ya serikali, wanataka kufanya kazi zingine, maanake mshahara iko mingi huko kwenye private sector, hapana kwa serikali. Lakini hapo watu ndio, oh, hii serikali ya Mungu hakuna huko ndani. Huko sisi kama Elmolo hatuna mtu na kadhalika. Hayo yote tunataka kubadilisha, na tunaweza kubadilisha nchi hii. Hii nchi ambayo imeendelea. Tuache kugombana hapa na pale kwa mambo madogo madogo, mambo madogo madogo, mambo hiko makubwa kubwa kubwa tunaweza kufanya. Hii ndio sababu mimi kila mara nikienda huko naambia Wakenya ati kumepambauka, kumekucha, jogoo shawika mara tatu. Naambia oh, sasa tunaenda kazi, harakati ya ukombozi wa tatu na wa mwisho wa Kenya imeanza. Ukombozi wa kwanza na Wameru walipigana kweli kweli, ilileta uhuru, ilitoa mzungu akarudisha nyumbani, Mwafrika akashika hatamu ya utawala. Ukombozi wa pili, na vilevile Wakenya wengi walikofia, ilileta katiba mpya. Nyayo walikuwa hataki katiba mpya, tukaambia wewe upende usipende itakuja. Silikuja. Kwa watatu ni wa kiuchumi, the economic liberation of Kenya. That is what we are engaging now. Hii ni kubadilisha Kenya ili tuweze kupata raha na ustawi vile waanzilishi walikuwa wanataka. Katika Biblia, nchi pale ambaye kuna raha na ustawi na kuna kila kitu inaitwaje? Inaitwaje? Sema tena. Si mimi nimesema. Iko kwa Biblia, sio? Si Raila anasema. Hiyo ndio kama nilikuwa naambia Kenya nataka kuwapeleka nchi pale. Ndio sababu tuko kwa ziara hiyo. Aliambia mimi vijana wamesema ati Waisraeli walichukua miaka ngapi? Miaka ngapi? Sio? Na hilo ni mwaka ujao. Sivyo? Tunaingia kana nao tuingie. Mko tayari? Wameru mko tayari? Haya, tunasema Wameru tigin. Kenya ria. Kenya tiara. Kenya tiara. Asanteni sana. Niko hapa na.